Na faida nyinginezo ni nyingi sana. Minha, miongoni mwazo, ikhwani fillah, kuwa makini. Naomba masikio yako ya moyo, nategesha masikio yako ya asilia, ili nikudondoleshe faida moja baada ya nyingine kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu, tupate kufahamu fika ya kwamba mwezi wa Ramadhan si mwezi wa tanda belua, bal ni mwezi ambao kwamba pana vichumio na ni mwezi ambao kwamba una fadhila nyingi pomoni kwa wingi sana. Ramadhan Waislamu ndiyo mwezi katika miezi 12 ya kipekee ambayo kwamba imeteremshwa ndani yake Qur'ani tukufu. Allah Subhanahu anaeleza ndani ya Suratul Baqara aya ya 185, Allah Jalla Jalaluhu asema, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinatin min alhuda walfurqan. Mwezi wa Ramadhan alladhi, ambao kwamba unzila fihi alquran, imeteremshwa ndani ya mwezi huo Qur'ani tukufu, hudan linnas, ili ipate kuongoza watu, wa bayinatin min alhuda walfurqan, na ipate kubainisha uongofu na vile vile ipambanue kati ya haki na batili. Kwa hiyo mwezi mtukufu wa Ramadhan ni mwezi pekee katika miezi 12 ambayo kwamba imeteremshwa ndani yake Qur'ani tukufu. Ndio maana al-Imam Muhammad ibn Shafi'i rahimahullah kana yaqra'u al-Qur'ana fi al-yawmi marratan 'inda shahri Ramadhan. Alikuwa imamu huyu mkubwa miongoni mwa imam wakubwa, alikuwa akiisoma Qur'ani kwa siku moja, anaisoma Qur'ani ndani ya siku moja ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, Qur'ani nzima anaisoma mara mbili. Kwa nini? Kwa sababu anasherehesha, anashajiisha ya kwamba Qur'ani ina haki isome kwa wingi zaidi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, sababu ndiyo mwezi ambao kwamba Qur'ani imeteremshwa ndani yake.